Tume ya kupambana na ufisadi nchini imeanza uchunguzi wa ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 2 katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga, kaunti ya Siaya. Kulingana na malalamishi yaliyowasilishwa kwa tume hiyo ya EACC, sakata hiyo pia inahusisha sakata ya wanafunzi zaidi ya 200 kuhudhuria sherehe ya shahada ya uzamili licha ya kukosa kuhitimu.
There was not a single
Akizungumza katika hafla ya mazishi ya Joyce Oginde, mamake mwenyekiti wa tume ya EACC Daktari David Oginde, iliyofanyika Ugenya, kaunti ya Siaya, EACC ilisema kuwa chuo hicho kinahusishwa na sakata ya kupotea kwa kima cha shilingi bilioni 2.6 ambapo malipo ya miradi ya ujenzi ilifanywa pasi ya miradi hiyo kukamilika.
Ruto I had much to talk about.
Vilevile inadaiwa kuwa wahusika wakuu waliongeza maradufu fedha za miradi hiyo na kusababisha ubadhirifu wa pesa za umma.
Most of these problems are caused by serious leadership and governance problems involving collusion with the university officials, that is the former vice chancellor, the former deputy vice chancellor, and the four other officials.
Vilevile chuo hicho pia kinapigwa darubini kwa madai ya wanafunzi zaidi ya 200 kuwekwa katika orodha ya sherehe za shahada pasi ya kuhitimu.
Of great things about
Tume hiyo ikizitaka asasi nyingine pia kushirikiana nao katika vita dhidi ya ufisadi.
We want to challenge the Minister of Education also to strengthen frameworks for management of quality and standards in higher education, because the investigations that have been undertaken are indicating gaps.
How can this be changed? That is something that troubles us as an agency of government that has been tasked with the responsibility of fighting corruption and standing against evils.
Mkurugenzi wa mawasiliano wa chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga, Profesa Obiero Ogone, amesema kuwa hawajapokea habari zozote kutoka tume ya EACC na kuwa watatoa taarifa kamili kuhusu madai hayo ya ubadhirifu wa fedha na sakata ya wanafunzi ambao hawajahitimu.
Kanyakla motegno
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
nindo akel.